Karibu tuangalie katika kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Februari 5, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema Kinana awatupia dongo Chadema, asema walikwenda katika vikao vya maridhiano na CCM wakiwa na ajenda binafsi, ahoji sababu za maandamano wakati bunge likikusanya maoni. Mnyika amjibu akisema ni kauli za kupotosha umma. Na amenukuliwa hapa makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana akisema unasema tuondoe miswada bungeni, alafu hapo hapo mnakuja kutoa maoni. Sasa tukitoa mtakuja kutoa maoni wapi? Toa miswada bungeni, lakini hapo hapo mnaanza kuandamana, hatujui tushike lipi. Ni mkanganyiko, ndicho ambacho amenukuliwa hapo akieleza Abdulrahman Kinana. Lakini taarifa nyingine katika gazeti la Mwananchi ikieleza kuhusu viongozi wa Afrika wamlilia Rais Geingob aliyefariki kwa kansa, aliyekuwa rais wa Namibia. Hapo baadaye pia tutazungumza kwa kina, lakini ni taarifa ambayo imekuwa kubwa barani Afrika.
Tutamzungumzia hapo baadaye, lakini tufahamu kwamba Nangolo Mbumba ambaye alikuwa makamu wa rais sasa ndio atakuwa rais kwa kipindi hiki cha mpito ambacho taifa hilo linasubiri kupata rais mwingine, na kimsingi ni katika nchi ambayo kati ya vyama sita vilivyokuwa vyama vya ukombozi ambavyo vimesalia madarakani, chama cha SWAPO ambaye unapokuwa mwenyekiti wa chama hicho unapata nafasi ya au unapata tiketi ya kukiwakilisha chama katika nafasi ya urais. Sasa msaidizi wake ambaye ni mwanamama amekuwa ni mmoja kati ya wanasiasa ambao wanatajwa huenda katika uchaguzi ujao, kwa sababu kimsingi Rais Geingob alikuwa katika muhula wake wa mwisho, kwa hiyo asingeweza kugombea tena katika muhula unaokuja. Kwa hiyo matarajio ya wengi nchini Namibia na hata Afrika kwa ujumla ni kwamba huenda katika historia ya nchi hiyo kwa mara ya kwanza wakapata rais mwanamke. Kwa hiyo tutazungumza hilo hapo baadaye kuhusiana na historia ya Namibia, lakini pia nini kesho ya Namibia baada ya msiba huu.
Naam. Sambamba na hilo, Mwananchi inaandika kuhusu siri ya urafiki wa Askofu Kilaini na JK ilivyoibua sintofahamu kisiasa, na anasema moja ya kauli za askofu msaidizi Methodius Kilaini zilizokuwa gumzo ni ya Rais Jakaya Kikwete, ni chaguo la Mungu. Ilikuwa ni mwaka 2005 baada ya Kikwete kuchaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Kwa kina zaidi utapata katika ukurasa wa pili. Lakini safari ya watoto waliozidi uzito kuanza matibabu, na ipo hapo habari picha ikiwaonyesha wenye changamoto ya uzito mkubwa wakiwasili katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila kwa ajili ya matibabu wakiambatana na mama yao Vumilia Elisha. Utaipata kwa kina katika ukurasa wa ndani. Lakini jambo lingine ni malori kuegeshwa ovyo kunavyowatesa wakazi Dar es Salaam. Ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi, na katika baadhi ya maeneo imeshuhudiwa kuwa ni kero. Unakuta malori yakiwa yameegeshwa barabarani, njia kuu za kupita na kuleta kadhia kwa watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Hayo ndio ambayo utayapata katika gazeti hili la Mwananchi siku ya leo.
Sawa, tukiachana na hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Nipashe linaandika Kinana atoboa tobo Chadema, aanika siri zao na CCM, adai chama hicho cha upinzani kimepewa na serikali bilioni 2.7, wenyewe wacharuka. Habari iko zaidi katika ukurasa wa pili, habari ambayo pia tumeiona muda si mrefu kwenye taarifa zetu kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kueleza kwamba mazungumzo ya maridhiano yamekwama. Vyama hivi viwili katika hali ya ambayo si aghalabu kuona wakiketi katika meza moja na kuzungumza kwa ajili ya kupata mwafaka wa kitaifa. Tumelishuhudia hilo na matumaini ya wengi ni kwamba mambo yangekwenda vizuri na wao wenyewe kukubaliana na mambo ambayo yanawaunganisha wananchi. Lakini kumekuwa na ukimya wa muda mrefu na wengi wakiwa wanahoji kwamba mbona hatupewi taarifa kuhusu maridhiano, na hata waandishi wa habari walikuwa wakihoji sana, hasa viongozi wa juu wa vyama hivi viwili, majibu yalikuwa hayajapatikana. Kwa hiyo jana Tumepata majibu kwamba mazungumzo yaliokuwa yanaendelea hayajapata mafanikio kama ilivyotarajiwa. Sasa utapata zaidi pia zile hoja ambazo walikuwa wanazungumza kwamba zilikuwa zilikuwa zinajadiliwa, wanasema zilikuwa 12. Sasa utapata zote kwa kina katika taarifa hii na kujua ni yapi walikubaliana na ni yapi ambayo walishindwa kuafikiana. Lakini kwa ujumla ni kwamba hayajawa na mafanikio kama ilivyotarajiwa. Taarifa nyingine ni kuhusu Sabaya aibuka kanisani aomba radhi kwa wote aliowakosea. Na taarifa nyingine, Samia atuma salamu kifo cha rais wa Namibia, Rais Hage Geingob. Lakini kiwanda cha sukari cha Mkulazi chaanza uzalishaji, chatoa ajira kwa maelfu, na hiki ni kati ya viwanda 7 vya sukari hapa nchini. Mtoto wa miaka 10 alea familia, Samia ahidi kumjengea nyumba ya kisasa. Ni yule mtoto ambaye tulimuona kule Kigoma kwenye mkutano ule wa CCM ambaye alikuwa anafanya biashara ya ndizi na alikuwa anatafuta kipato kwa ajili ya kuilea familia yake. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba rais amechukua hatua ya kumsaidia hasa kumjengea nyumba. Lakini nadhani pia huyu ni ambaye ameonekana, huenda pia kuna watoto wengine nchini Tanzania ambao hali ya umaskini inawaweka katika hali kama hii. Kwa hiyo ni vizuri pia kukawa na mkakati wa kupambana na umaskini zaidi, ili hawa watoto wengine ambao wanakuwa katika hali kama hii waweze kuwa katika hali nzuri. Kwa sababu kuna yule ambaye anapata bahati ya kuonekana, lakini kuna wengine pia huenda wako katika hali kama hiyo. Lakini kwa hatua hii ni jambo la kufurahisha. Lakini taarifa nyingine, LATRA yakamilisha ukokotoaji nauli reli SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na hii basi inaonyesha kwamba safari zitaanza hivi karibuni, kama hadi nauli imeanza kukokotolewa. Hilda, wale ambao wanafanya kazi Dodoma, jambo la kufurahisha. Maanake ni kwamba kama kutoka hapa na Morogoro ni takriban dakika 45, maanake ni kwamba ukitumia saa moja saa mbili inawezekana ukawa unatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sawa. Katika taarifa nyingine, Malindi ya dundwa. Sawa, taarifa za michezo hizi, meli tatu zenye shehena ya sukari za pakuliwa bandarini, na taarifa nyingine pia utazipata kwa kina katika kurasa za ndani. Tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Nipashe tuangalie gazeti la Habari Leo. Kubwa, Kinana aibana Chadema, asema imelipwa ruzuku bilioni 2.7 lakini haisemi, ailaumu kuwa chanzo kukwama mazungumzo, lakini hakuna sukari iliyokwama bandarini. Hayo yamesemwa. Bandari ya Dar es Salaam yasema ilitenga gati kuzisubiri meli, yajipanga bandari ya Kwala isafirishe shaba ya DRC. Serikali yatoa bilioni 131 kujenga sekondari kata 228. Mtoto wa miaka 7 atibiwa uzito wa kilo 76. Majaribio Mkulazi yaingiza faida bilioni 36. Rais Samia kusomesha watoto watano familia moja kule Kigoma, na Samia amlilia rais wa Namibia. Kutoka Habari Leo tugeukie gazeti lingine kwenye ukurasa wake wa mbele kile kilichoandikwa.
Haya, Zanzibar Leo linaandika kuhusu Dr. Mwinyi apongeza mafanikio PBZ, Dr. Samia atuma rambirambi kifo cha rais wa Namibia, na msaada wa kisheria kwa wadau utalinda maslahi ya watoto, na taasisi za sheria zishirikiane kutatua migogoro, maneno ya Sheikh Ngwali. Kagame asema wanadiaspora wana wajibu kuiweka Rwanda inapostahiki.
Naam, baada ya gazeti la Zanzibar Leo tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele hii leo, nini ambacho kimeandikwa? Majira kubwa, Kinana afunguka ubora wa mswada wa sheria ya uchaguzi, awashauri Chadema kuacha maandamano, aanika walivyopokea ruzuku ya bilioni 2.7 za kina Halima Mdee na madiwani, kesi zao zimebaki mbili, asisitiza umoja na mshikamano pamoja na maridhiano. Samia na Afrika yamlilia Rais Geingob wa Namibia. Ushetu yapitisha bajeti ya bilioni 42.2. Rais Samia ajitosa kumsaidia mjane kule Kigoma. Ruto alaumu watendaji wazembe katika mlipuko wa gesi uliotokea kule nchini Kenya. Na serikali ya Norway yaonyesha nia njema kwa Tanzania, huku Sabaya atinga kanisani Arusha kutoa shukrani.
Haya, sawa, tuangalie taarifa nyingine kwenye gazeti la Uhuru. Kinana aivaa Chadema, Rais Samia kumjengea nyumba mama mjane. Chatanda ahimiza malezi bora kwa watoto Zanzibar.
Rais Samia atuma rambirambi kifo cha rais wa Namibia. Mizigo ya shaba kusafirishwa bandari kavu ya Kwala. Na taarifa nyingine pia utazipata hapa ikiwemo miaka 47 ya CCM. Tarehe kama hii tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 kulikuwa kuna muungano wa vyama viwili, chama cha TANU ambacho kilikuwa kinaongoza Tanzania bara na chama cha Afro Shirazi ambacho kilikuwa kinaongoza Zanzibar, vikaungana na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
Pili.
Kwa hiyo sasa hivi wanasherehekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama hicho, na miaka yote hii wao ndio ambao wamekuwa madarakani. Kwa hiyo tukijumlisha na ile ya uhuru, maana yake ni kwamba ni zaidi ya miaka 60 ambayo wamekuwepo madarakani, na leo hii wanasherehekea birthday ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Naam, taarifa katika gazeti hili la Uhuru ndio ambayo inatuhitimishia taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa nazo kwenye magazeti ya leo.